Ni kukaribishe mtazamaji wa Azam TV katika kipindi hiki maalum kabisa cha majadiliano ya miaka miwili ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itakumbukwa tarehe 5 aliinua mkono kuapa kuilinda katiba, na baada ya hapo hotuba yake ya awali kabisa alipolizindua bunge la 11 alisisitiza na kujipambanua kama rais atakayepambana na rushwa, nidhamu ya kazi na hasa katika ofisi za utumishi wa umma, lakini pia akajipambanua kama rais ambaye atabana matumizi ya serikali. Yote yamedhihirika katika kipindi cha miaka miwili tangu amekuwa madarakani. Kila mmoja ni shahidi wa hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa, na yeye mwenyewe wakati ule alijiita mtumbua jipu. Na leo tumekuwa na fursa ya kujadiliana kuhusiana na safari hii ya miaka miwili tangu amekuwepo madarakani. Na hapa studio tumemwalika Elijah Mwandumbya, huyu ni kamishna wa kodi za ndani kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Dr. Albina Chuwa, huyu ni mkurugenzi mkuu ofisi ya takwimu ya taifa. Kuna nguvu ya takwimu kwa maendeleo bila shaka. Karibu sana.
Asante.
Lakini pia tunaye Dr. Benson Bana, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye pia tumekuwa naye mara kadhaa katika uchambuzi ukiangalia miaka miwili hii. Bila shaka utakuwa na mengi pia ya kushiriki nasi. Naam, ladies first.
Sawa.
Naam, Rais Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani alikuja na kauli iliitwa hapa kazi tu, na najaribu kufikiria kwa nini aliamua kuja na hapa kazi tu. Kuna jambo lolote unaloliona katika jicho la takwimu, Dr. Albina?
Ndugu mtangazaji, naomba nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza niungane na Watanzania wenzangu kumpongeza mpendwa wetu, mheshimiwa wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwanza kwa kutimiza miaka miwili ya kuongoza nchi hii. Si jambo rahisi hata kidogo. Ni jambo linahitaji utashi mkubwa na kumwomba Mwenyezi Mungu kuweza kumsaidia hapa alipofika miaka miwili. Sasa niseme tu kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu tulipofanya utafiti wetu huu wa nguvu kazi mwaka 2014 pamoja na majukumu yetu mengine ya kuratibu takwimu rasmi za serikali, utafiti ule tulivyoufanya na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana alivyozindua matokeo haya, na katika moduli ambayo tuliiweka ni pamoja na matumizi ya muda. Sawa. Sasa katika matumizi ya muda ukichukua masaa 24 ya kufanya kazi, asilimia 70.9 ya masaa yale 24 ya kufanya kazi, watu walio wengi walikuwa wanajihudumia wenyewe katika ule muda ule. Kwa hiyo kwenda kwenye starehe, kulala, kufungua TV,
Yaani wanajihudumia wenyewe kwa maana hivi? Aha. Yaani kazi zisizo za uzalishaji.
za uzalishaji, ndio hizo.
Aha.
Kwa hiyo utakuta ule masaa 24 asilimia 30 ndio uliokuwa unatumika katika uzalishaji. Mimi nafikiria kwamba Mheshimiwa Rais wetu huyu kwa utafiti huu ndiye alikuja na kauli ya hapa kazi tu.
Na hasa ukizingatia kwamba utafiti ulifanyika 2014 naye akaingia madarakani 2015.
Sawa sawa. Yeah. Kwa hiyo hapo ndio unaona kabisa nguvu ya takwimu ilivyofanya kazi.
Asilimia 70,
Ya muda ukichukua masaa 24, ukichukua asilimia 70.9 ya muda wa masaa 24, 71 ya masaa hayo 24, watu walio wengi hawafanyi kazi za kuzalisha.
karibu 71 hivi. Dr. Bana, unaliona hili? Wewe ni mtumishi, unaliona hilo kwa uzoefu wa kazi sasa, na ukiangalia miaka miwili ya Rais Magufuli, unaiona tofauti ukizingatia hizo takwimu?
Ninaiona tofauti kubwa sana. Kama alivyosema Dr. Chuwa, hatufanyi kazi kwa kipindi kirefu wa Tanzania, hatufanyi kazi, na hii uweze ukasema ni tabia, lakini kwa kipindi cha miaka miwili unaona taratibu tabia ya watu kupenda kazi inaanza kujitokeza. Sina maana ya kazi za maofisini, kila mtu kwenye shughuli halali anayoifanya ili mpe kipato cha kuweza kuhifadhi maisha yake. Unaona kwamba kuna juhudi za makusudi. Sina takwimu halisi kama Albina Chuwa, lakini ukienda vijijini utaona kwamba uzalishaji wa mazao yetu ya chakula, mazao ya kilimo unaongezeka. Juzi nilikuwa naangalia tu taarifa ya habari, namuona mfanyabiashara mmoja Rukwa, nadhani ni ndugu Sumri yule, ana mahindi ajua yapeleke wapi. Ni dalili njema. Kwa hiyo tabia ya watu kuanza kutumia muda kwa ufanisi, kupenda kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, mimi naona inaanza kujitokeza. Inaanza kujitokeza taratibu, na hii ni dalili njema kwamba serikali iliyoko madarakani, serikali anayoongoza Mheshimiwa Pombe Magufuli, na mimi nimpongeze kwa kutimiza miaka miwili madarakani, inarudisha ile nidhamu ya kazi tuliyokuwa nayo kwenye miaka ya 60 na 70.
Dr. Elijah, unaiona pia nidhamu ya kazi? Kabla sijakuuliza swali linalokuhusu kwenye nafasi yako.
Asante sana. Kwanza mimi sio dokta na
Aha. Naona.
nashukuru tunaye Dr. Chuwa na Dr.
Aha.
Bana.
Aha.
Ninaona kwa kiasi kikubwa sana, na kabla sijasema hilo nitoe tu pongezi zangu za dhati kwa kweli. Kwa upande wa kazi sisi tunaye Mheshimiwa Rais ambaye anasisitiza kazi, na hiyo inatusaidia sana kwenye majukumu yetu ya kila siku. Na kwa hiyo tunaona kabisa nidhamu ya watumishi wetu kupenda kazi, kupenda kutimiza majukumu kwa wakati. Lakini pia tunaona ongezeko la shughuli mbalimbali za kiuchumi, na hasa hasa ukiangalia wale ambao walikuwa wanakaakaa mjini na sasa hivi wanaona fursa ya kwenda kufanya shughuli nyingine za kilimo. Sisi kwetu kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, hiyo ni fursa.
Hiyo ni fursa.
Naam, naam, naam.
Kuna watu wanasema rais ni mkali, kwa hivyo hata wanaofanya kazi wanafanya kazi kwa kuogopa na si kwa kupenda. Dr. Chuwa.
Mheshimiwa Rais sio mkali. Mheshimiwa Rais anachotaka fanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa sababu tulizoea kufanya kazi kwa mazoea. Ni kitu kilikuwa kibaya sana. Mtumishi umepewa mamlaka ya kufanya kazi. Mtu unakuja kazini saa 3, saa 6, mara leo kesho ninauguza, sijui nani amefariki, sijui yani nani, sababu nyingi zisizokuwa za msingi.
Sababu nyingi.
Kwa kweli kitu hiki siwezi kusema kwa Mheshimiwa Rais ni mkali. Mheshimiwa Rais anataka tufanye kazi tuweze, yani hii dhamana tuliopewa na wananchi kwamba tufanye kazi inavyotakiwa ili tuwaletee maendeleo. Hatutaki tena kurudi kule wakati wa ukoloni, na ndio maana Mheshimiwa Rais ana uchungu. Hamna kitu kinaumiza kama sasa hivi tuko hapa, watu nyumbani wamelala, wana switch to channel. Jamani, kitu kibaya sana. Wewe unaingia ofisini unaanza kutwitch.
Haya.
Hivi kweli hiyo unasema rais ni mkali? Kwa nini situfukuze kazi?
Hapo lazima atakuwa mkali. Elijah, nirudi kwako na hongera kwamba labda utakuwa daktari kwa sababu nimekutabiria.
Amina.
Wakati rais anaingia kazini, eneo la pesa lilitazama sana kwa sababu ni maeneo ambayo aliyakazia sana, na rushwa, nidhamu ya kazi, yote yanahusiana na swala ya uchumi. TRA mna dhamana kubwa sana ya makusanyo ya mapato, na jicho lake likawa huko kwenu pia. Miaka miwili tangu ameweka mkazo na mabadiliko kadhaa yaliyofanyika, unatathmini vipi?
Kwanza kabisa katika kulijibu hili tukumbuke kwamba wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, katika siku yake ya kwanza alitembea kwa mguu kutoka Ikulu hadi ilipo makao makuu ya Wizara ya Fedha.
Wizara ya Fedha.
Na kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, kama taasisi iliyo chini ya Wizara ya Fedha, hiyo ilikuwa ni signal kwamba na hii ni kwa msingi ule ule kwamba uwepo wa nchi yoyote unategemea makusanyo bora, yaliyo bora ya mapato, na maendeleo yote yatatoka hapo. Sasa tumeiona safari katika miaka hii miwili katika maeneo makubwa mawili ambayo yanachangia sana mafanikio ambayo tumeyapata.
Kwanza kabisa ni usimamizi uliothabiti wa nidhamu ya kazi, uadilifu na kuwa kama balozi namba moja wa kukusanya kodi. Sisi katika profession ya kukusanya kodi, tunapokuwa na uongozi ambao unasisitiza kulipa kodi, kama taasisi inayosimamia sheria mbalimbali za kodi, hiyo ni credit kubwa sana. Hiyo ni fursa kubwa kwa sababu tunafahamu law and order, kufuata sheria mbalimbali za ukusanyaji wa kodi utakuwa timilifu. Na hilo limekuwa ni eneo la kwanza ambalo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana. Tunamshukuru, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa na support kubwa sana, kwa kuwa yeye ndio anasisitiza kwamba kila mmoja anayepaswa kulipa kodi alipe kodi. Lakini eneo la pili, wachumi wanafahamu kwenye kodi kuna aspect ya kurudisha kwenye jamii, inaitwa quid pro quo. Katika ukusanyaji wa mapato si rahisi kuwa na kiasi kile kile ambacho mwananchi amelipa kikarudi kwa mwananchi yule katika namna mbalimbali ya huduma za jamii. Lakini tumeona sasa katika kipindi hiki kumekuwa na maendeleo, kumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinaonyesha kiasi ambacho kimekusanywa kinarudi kwa wananchi wale wale. Na hiyo ni credit kubwa sana
Katika tafsiri ya mambo ambayo yanaonekana.
katika tafsiri ya mambo ambayo yanaonekana. Na sasa tumeona miradi mbalimbali mikubwa ambayo inafanyika kama mradi ule wa railway, kama mradi huu wa flyover, kama miradi ya bandari. Hii ni miradi ambayo inaonyesha pesa ambayo inakusanywa inarudi kwenye jamii. Na hili ni eneo la macro. Sasa kwa maana hiyo tukiwa na serikali ambayo inarudisha kwa jamii, haina kashfa za ufisadi, kwa upande wa kukusanya kodi, hiyo inakuwa ni nafuu sana, kwa sababu unampata mwananchi ambaye anaona pesa ninayolipa itaenda kufanya kazi ambayo imekusudiwa. Hayo maeneo mawili yametusaidia sana kama taasisi. Matokeo yake katika kipindi cha miaka mitatu tu iliyopita, tumeweza kuongeza mapato kutoka kwa wastani wa shilingi bilioni 800 kwa mwezi mpaka sasa tunakusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.2. Kwa hiyo hayo tu ni dalili kwamba kutokana na yale ambayo nimeeleza, ndiyo chanzo cha mafanikio haya. Naam.
Na unadhani inaweza ikaongezeka zaidi ya hapo? Na hilo ni hoja ambayo baadaye tunaweza tukaijadili vizuri kwamba huenda yakaongezeka au kuna changamoto gani.
Tunaona fursa kubwa. Naam. Naam. Naam.
Nije kwako Dr. Chua.
Yes.
Hoja ya uchumi ambayo Rais alisisitiza sana kwamba anaitizama Tanzania ya tofauti, Tanzania itakayotoa msaada badala ya kutegemea msaada.
Sawa sawa. Sawa. Ndio, ndio.
Kwa jicho la kitakwimu, manake kuna nguvu ya takwimu katika masuala ya uchumi, unalitazama vipi pato la taifa dhidi ya uchumi kwa ujumla wake?
Sawa sawa.
Tupe tathmini yako katika jicho la kiutafiti.
Yeah. Kwanza niseme kwamba Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani alisema kwamba kwanza atashughulikia swala la viwanda. Na ni kweli amelishughulikia swala la viwanda. Na kwa nini viwanda sasa? Kwanza alianza nalo. Alianza na viwanda kwa sababu kwanza nichukue takwimu tu chache za vijana wenye umri wa miaka 18 mpaka 50. Wako milioni 21. Na ukiangalia dira ya maendeleo ya taifa ambayo itafikia kikomo chake mwaka 2025, Tanzania tutakuwa na watu takriban milioni 65. Sasa maono ya Mheshimiwa Rais ya kusema kwamba Tanzania ya viwanda ni pamoja na kupata ajira, kuzalisha kwa wingi, tutakachokizalisha kitumike ndani ya nchi na pia kutupeleka nje, na baadaye sisi tuwe tunakuwa ni donor country, sababu ndio msemo wa Mheshimiwa Rais wetu. Sasa upande wa pato la taifa, pato la taifa ni thamani ya bidhaa na huduma zinazozalishwa hapa nchini kwa kipindi aidha cha robo mwaka, cha nusu mwaka au cha mwaka mzima. Sasa kamishina hapa amezungumza, Tunakusanya mapato na yanaendelea kuongezeka. Unategemea nini? Unategemea uchumi uendelee kukua, na uchumi huu unavyokuwa unatoa fursa mbalimbali za huduma kwa wananchi. Amezungumza hapa akasema kwamba mapato haya ya ambayo kwa kipindi cha Mheshimiwa Rais alichoingia, huduma mbalimbali za wananchi zimeboreka. Mimi naomba nikupe mfano mdogo. Tuangalie huduma ya afya ya wananchi. Kelele zile za dawa wewe umeshazisikia kama zilizokuwa huko nyuma kwa kipindi cha miaka miwili. Dawa hizi hazipatikani, dawa hivi. Tuna Mheshimiwa Waziri Mama Ummy, mama jasiri kweli, mwanamke mwenzangu. Lakini angalia anavyosimamia kile kidogo kinachopatikana kinaenda kule. Kinapatikana wapi kama sio kukusanya mapato haya? Na mapato haya yanatoka wapi? Ni kwenye shughuli za uchumi. Lakini mheshimiwa wetu kapanua wigo zaidi. Kwa mfano, tulifanya sensa ya viwanda mwaka 2014. Sensa ya viwanda ile tulivyofanya, viwanda vile ambavyo vinazalisha bidhaa viwandani na vinaajiri watu 10 na kuendelea. Mwaka 2014 kwenye sensa ile vilikuwa viwanda 1084. Sasa katika kipindi cha mwaka 2015 17, Mheshimiwa Rais huyu ambaye hataki mzaha kwenye kazi, vimesha tengenezwa viwanda 585. 585 kwa kipindi cha 2015 na 2017.
Hapa ni ongezeko la viwanda vingapi kama unaweza?
585 vimeongezeka kutoka 2014 pale tulimaliza sensa ile mpaka 2017 inavyoongea, viwanda 585 vimeongezeka. Na mkoa wa Dar es Salaam unaongoza kwa hili, viko 270 sijui something like that. Alafu ukiangalia jumla sasa toka wakati huo mpaka sasa hivi, kwa hili ongezeko lake la 585 na vile 1084, jumla tuna viwanda 1669. Hivi ni viwanda vinavyoajiri watu 10 na kuendelea. Faida yake ni nini? Faida ni kubwa sana. Ndio maana nasema Mheshimiwa Rais huyu tunahitaji sisi ambaye ametupa dhamana kwenye serikali yake tufanye kazi ya ziada, kwamba kutatokana na ajira sasa, kwa sababu vijana Tanzania tumebarikiwa, tuna kitu tunachoita demographic dividend, ile nguvu kazi ya vijana kufanya kazi. Tanzania hatuna shida sisi, nguvu kubwa ipo, rasilimali watu wapo wengi.
Nguvu ipo. Na hasa utafiti wa 2014 bila shaka umeanza kuleta matokeo.
Exactly, ndio. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kuzalisha bidhaa nzuri na tu export nje ili tupate fedha za kigeni.
Dr. Bana, kuna jambo unalichukua hapo kwa Dr. Chuo?
Mimi nadhani aliyosema yote ni sahihi.
Naam.
Twende jingine.
Tunazungumzia uchumi, makusanyo na mapato ya taifa kwa tafsiri ya kukua. Lakini wataalamu wa uchumi wanasema uchumi jumuishi ndio unaweza kuwa na tija zaidi kwa taifa. Na miaka miwili ya Rais Magufuli, unauona huo uchumi jumuishi kwa mtizamo wako mheshimiwa?
Uchumi jumuishi ni dhana pana, ni dhana kubwa. Sio tu ukaiangalia kitaasisi au kitaifa, lakini maendeleo ya uchumi yanaanza na mtu mmoja mmoja, yanaingia kwenye kaya, yanakwenda mpaka kwenye level hizo za utawala. Uchumi jumuishi ni dhana pana. Sisi tunaposema uchumi jumuishi, unazungumzia sekta binafsi na sekta ya umma. Sekta ya umma hatuna wasiwasi nayo, kwa maana majukumu ya serikali na umma kwa ujumla yamebadilika. Lakini sekta binafsi hii, wengine wamesema ndiyo injini ya uchumi, yeye ndio inatakiwa iwe jumuishi zaidi. Sasa ukiongelea sekta binafsi, mimi kwangu bado napata kigugumizi kidogo, na ni eneo ambalo kama ningekuwa napata fursa ya kumshauri Mheshimiwa Rais, sekta binafsi inatakiwa iwe sekta jumuishi. Ukizungumzia sekta binafsi leo hapa Dar es Salaam, unaweza ukawa unazungumzia watu kama 10, 20 tu. Sekta binafsi ihusu hao wajasiriamali wadogo wadogo, lakini vile vile imuhusu mkulima aliyeko Isungang'wanda, aliyeko kule Maruku, aliyeko Kalebezo.
Aha. Nilikuwa namsubiri sana umtaje mkulima.
Hiyo ndiyo sekta binafsi. Na hiyo utamhusishaje huyu mtu moja moja Ni kuelekeza nguvu katika kufufua ushirika. Hapo ndipo naona watendaji wa rais na serikali ya awamu ya tano inatakiwa au inashauriwa tuiombe ielekeze vile vile nguvu zake pale. Hapo ndipo utainua kilimo, ndipo hii dhana ya uchumi wa viwanda itatekelezeka, ndipo utajenga viwanda vidogo vidogo vya veriani 5, 10. Sekta ya ushirika imeachwa yatima, hiyo lazima iangaliwe upya. Na hiyo sekta ukisha,
Sasa hivi tuna tume ya maendeleo ya ushirika, kwa hivyo bila shaka
tume ya maendeleo ya ushirika inafanya nini? Hatutaki tume ya Dodoma, tunataka tume ya kukaa Tarime, ya kukaa Isungang'wanda, ya kukaa Masasi, ya kukaa Mkuranga.
itakayo kwenda vijijini.
Tunataka hiyo tume kama ushirika uwe ndio chimbuko la kukuza uchumi, na hapo ndipo utakuwa utatekeleza dhana ya uchumi jumuishi.
Aha.
Hilo ni eneo ambalo watalizungumza vizuri akina Mwandumbya.
Muhimu kabisa. Nafikiri nililete kwako Bwana Mwandumbya. Eneo la makusanyo ya mapato limeongezeka, kuna kitu cha kujivunia. Kwa kuunganisha hiki anachokisema Dr. Bana na kundi kubwa ambalo ni naliweka kwenye kundi la sekta binafsi, lakini wanafanya kazi, wanazalisha, lakini hawatozi kodi, hawatoi kodi. Labda ukichukua kutoka kwa Dr. Bana na zile hoja za msingi ambazo TRA ni mikakati yenu katika kipindi cha miaka miwili ya Rais Magufuli.
Katika kusimamia sheria mbalimbali za ukusanyaji wa mapato, katika kipindi hiki tumeona nafasi ya mamlaka ya mapato kusogea karibu na walipa kodi. Hii aspect ya uchumi jumuishi, kwa maana ya kuwa na taasisi ambayo inakaa na kujadili na mlipa kodi mmoja mmoja, lakini pia kwenye makundi, ili kuweza kuainisha changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye makundi hayo na kuzitatua, kwa maana ya kuongeza fursa ya hawa walioko kwenye makundi hayo kuweza kulipa kodi zaidi.
Unaposema makundi una reflect hiyo hoja ya ushirika pia bila shaka.
Kwenye usimamizi wa kodi, makundi inamaanisha taasisi mbalimbali za kiushawishi zilizoko kwenye usajili wa taasisi mbalimbali za nchi hii.
Aha.
Na hii tunazungumzia kama ni vibindo, unafahamu, iwe kama ni Private Sector Foundation, Tanzania Private Sector Foundation TPSF, iwe kama ni CTI. Hizi ni taasisi ambazo zinajumuisha walipa kodi mbalimbali ambao sisi tumeweza kuwafuata na kuweza kujadili nao. Lakini pia kwa upande wa kundi ambalo linachukua nafasi kubwa sana la shughuli za kiuchumi za nchi, sekta isiyo rasmi. Kama taasisi tumeona pia fursa ya kuisogelea hii sekta na kuweza kutoa nafasi kwa wao kujumuika na sisi. Na katika kulifanya hili, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu, tumeanzisha utaratibu ambao imekuwa ni changamoto kubwa sana hapo nyuma, kwamba yeyote ambaye anakuja katika taasisi yetu anasajili biashara, basi tunampa nafasi ya kuwa na muda wa miezi 3 kulipa ile makadirio ya awamu ya kwanza. Hii ni kuwajumuisha, hii ni grace period, yes.
Yaani ndio mnaita ndio grace period au nini? Kipindi cha neema.
Kipindi cha kwanza cha makadirio.
Aha.
Lengo hapa ni kwenda kujumuika na wale ambao ni wa sekta ambayo sio rasmi, lakini ni vema tukawafanya wakawa rasmi kwa kuwekea mazingira rafiki ya kuweza kulipa kodi zaidi. Naam.
Naam, Dr. Chua, nilikuona ukiandika kuna jambo uliloligundua ambalo unataka kutuambia.
Ya, niseme tu kwamba alichosema Dr. Bana hapa kwamba hii sekta ya ushirika na hii sekta isiyo rasmi. Nafikiri serikali ya awamu ya 5 ndiko huko tunakoelekea, kwa sababu tuna idara nzima ya Mkurabita, na Mkurabita sasa inachokifanya ni
Kurasimisha.
kurasimisha hizi shughuli za kiuchumi kuwa rasmi ili walipe kodi zaidi. Kwa hiyo nina imani kwamba, na sasa hivi tunafanya utafiti, Wakati tunakokotoa pato la taifa tunasema ni 30% ya sekta isiyo rasmi ndio inaingia kwenye pato la taifa. Tutapenda tu capture yote hii kwa 100%. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea
Hebu tuiweke vizuri, 30% ya inayozalishwa na ya mchango wa sekta binafsi ndio inayoingia, kwa maana kuna 70 iko pembeni, sio
ya mchango pato la yeah. Yeah, 70 ile iko pembeni ndio haingii kwenye pato la taifa.
haiingii kwenye pato la taifa kwa sababu ya mifumo ambayo haijawaleta pamoja kuwajumuisha katika kodi.
Yeah. Mifumo ile ndio ambayo serikali exactly. Yeah. Ambayo ndio mkurabita, chombo kile cha serikali imeunda mkurabita kuifanyia kazi hiyo ili ingie kwenye mfumo rasmi. Na of course kama alivyozungumza kamishina hapa kwamba ikishaingia kwenye mfumo rasmi na maana tutakusanya zaidi mapato. Lakini swala alilozungumza bana hapa la kusema kwamba ushirika, kwamba sasa tuelekeze nguvu kule kwenye vijiji, ikae kule, wakae kule wafanye kazi zinavyotakiwa. Ile ni swala ambalo tunaliona kwamba ni yeah.
Nimekutana nao, wameniambia wanaenda, wameshaanza.
Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Rais na sisi watendaji wake tuko nyuma kwa ajili ya kulifuatilia hili liweze kwenda kule linakotakiwa kwenda kwa ajili ya kwenda kwa wananchi wale.
Labda nirudi tena kwa kamishna kwa makusudi, kwa sababu hili la sekta binafsi na ulipaji wa kodi limegusiwa zaidi. Kundi kubwa ambalo linafanya kazi na halizalishi, mikakati ikoje ya kuhakikisha sasa tunawaleta pamoja na wanachangia pato la taifa?
Hili ni kundi ambalo linafanya kazi, lina shughuli za uzalishaji mali na linaweza kuwa ni kundi la walipa kodi, lakini halilipi kodi.
Halilipi kodi, hatuwalaumu
Na hapana, hatuwalaumu, na hili ni jambo la kihistoria kidogo. Tumetoka kwenye kipindi ambacho huko nyuma ilikuwa ni rahisi kwa serikali kupata misaada mbalimbali na kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo kama barabara ilikuwa inajengwa na mwananchi haoni kwamba pesa imetoka wapi ya kujenga ile barabara, kwa hiyo alikuwa anaona labda ni haki kuendelea kukaa vile vile bila kuchangia.
bila kulipa kodi.
Sasa tumebadilika na hii
Na hapa ikumbukwe tu kwamba tunamzungumzia mwananchi au kundi ambalo haliko katika mfumo rasmi wa ulipaji wa kodi,
haliko kwenye mfumo rasmi wa ulipaji kodi. Sasa kundi hili ili liweze kuja na kuwa rasmi, kuna baadhi ya mikakati ambayo sisi tumeiweka. Jambo la kwanza ni kuwawekea utaratibu ulio bora wa kulipa kodi. Nimetaja hapo awali kwamba kikwazo kimojawapo katika usajili wa biashara kwetu ilikuwa ni ulazima wa kulipa kodi mwanzoni wakati mtu anasajiliwa na TIN. Hiki kigezo sisi tumekiondoa na tunakiondoa maksudi ili kuweza kuweka mazingira rafiki kwa yule ambaye anakuja kusajiliwa na TIN. Lakini pia jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma karibu na hawa watu. Na ukisogeza huduma karibu na wao, kuna vitu vile unafanya. Kwanza unahakikisha kwamba analipa tu kodi pale ambapo anakuwa na uwezo. Yaani wakati akiwa tayari, hata kama ikiwa ni usiku, anaweza akalipa kodi TRA kupitia mtandao. Hiyo ni mfano. Au kama ni mkulima, wakati ule wa mavuno anaweza kulipa kodi wakati ule, na utaratibu wa kisheria uko wazi. Kwa hiyo kusogeza huduma karibu na wananchi hawa na makundi haya ili kuweza kuhakikisha kwamba wakati ule, the convenience aspect, wakati ule wako tayari kulipa kodi, basi wanaweza kulipa kodi. Lakini jambo lingine ni kuendelea kuwa na mikakati ambayo ni jumuishi, kwa maana ya makundi ambayo tunafahamu yana uwezo mkubwa sana ya kuwakusanya wao. Ushirika ni jambo mojawapo linaloweza kuwakusanya wakulima kadhaa, na biashara ndogo ndogo pia zina vikundi vyao. Tumefika pia mpaka kwa wamachinga ambao na wenyewe wana kundi lao. Haya ni makundi ambayo ukiyafikia unawapata wale watu wengi kwa pamoja, na kwa hiyo utaweza kuona kwamba huduma ambayo utakaitoa itawarahisishia kuwafanya wawe rasmi. Na kama utakumbuka kupitia bunge letu tukufu mwaka huu, mwaka 2017, sheria ya fedha ya mwaka 2017 ilifanya ama iliipa mamlaka taasisi yetu ili kuweza kusajili wale wafanyabiashara ambao wapo kwenye sekta ambao sio rasmi. Sio hatuiti wa machinga pase, lakini tunasema sekta ambayo sio rasmi.
sio rasmi.
Lengo ni kumpa kamishna mkuu mamlaka ya kuweza kulifikia ili kundi na kuwarasimisha.
Na kupitia mkakati huu, kupitia sheria hii, tumeweza kuunda sasa jamii, tumeweza kuunda kamati mbalimbali za kimkoa ili ziweze kuyafikia yale makundi na kuwasajili wale wafanyabiashara. Tunaamini kwamba uchumi huu ambao unaundwa kwa karibia zaidi ya asilimia 60 sekta ambayo sio rasmi, tukiweza kulifikia kundi hili, basi idadi ya walipa kodi itaongezeka, na ikiongezeka ule mzigo wa kulipa kodi kwa mtu mmoja mmoja utapungua, utakuwa ni wa haki kidogo.
Kwa sababu wengi watalipa.
Na nikumbushe tu katika kuliweka hilo sawa, sisi kwa sasa tunao walipa kodi takriban 2,500,000, na takwimu ambazo amezisema mama hapa Chuwa ni kwamba ile jamii ambayo inaweza ikafanya kazi inafikia watu milioni 21. Sasa
Na hao ni vijana ndio wamesema.
au ni vijana, kundi ambalo linaweza likafanya kazi na tunaona kabisa lingeweza kuwa kwenye kundi la walipa kodi, lakini halipo. Lakini pia tunaona kwamba tukiangalia na nchi ambazo zimetangulia kidogo kama nchi ya Malaysia kwa mfano, population yao ni ya watu jumla milioni 30, idadi ya walipa kodi ni milioni 10. Kwa tunaona kwamba ipo fursa ya kulifikia kundi hili ili kuongeza idadi ya walipa kodi, lakini pia kupunguza mzigo wa kulipa kodi kwa mtu mmoja mmoja.
Wa mtu mmoja mmoja. Nikushukuru sana mtazamaji, hiki ni kipindi maalum mjadala kuhusiana na miaka miwili ya Rais Dr. John Pombe Magufuli madarakani na dira ya uchumi wa nchi. Dr. Bana, wanasema haya yote yanayozungumzwa na kamishna hapa Dr. Chuwa kutoka Ofisi ya Takwimu ya Taifa yatafanikiwa ikiwa kunakuwa na uhuru na demokrasia. Miaka miwili ya Rais Magufuli, unalizungumziaje hilo?
Mimi nafikiri miaka miwili ya Rais Magufuli ameendeleza mazingira mazuri ya Watanzania kushiriki katika shughuli za uchumi na nyinginezo kama alivyoyarithi kutoka rais wa awamu ya 4. Nchi yetu ameapa kuilinda katiba, na katiba ndio chimbuko la demokrasia tunayoisema. Watasema mengi, lakini Rais Magufuli kwa kipindi cha miaka miwili ameilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano aliyoapa kuilinda. Wengine tulikuwa na wasiwasi hasa baada ya uchaguzi wa 2015 Oktoba kule Zanzibar na uchaguzi wa marudio, tulikuwa na wasiwasi, lakini rais kama amiri jeshi mkuu aliweza kusimama kidete kusema lazima sheria ifuate mkondo wake, katiba iheshimiwe, na leo taifa letu linaendelea kuwa kisiwa cha amani na salama, na hiyo lazima tumpe heko Rais Magufuli. Sio jambo la kawaida, viongozi wanaingia madarakani, lakini kulinda tunu za taifa, kudumisha mshikamano, kudumisha umoja, kulinda nchi yetu kama yetu, kulinda muungano ni jambo la kipekee. Na ile kwa miaka miwili ni muda mfupi, lakini kwa kipindi cha miaka miwili amelifanya. Alafu eneo jingine ni usalama wa raia na mali zao. Katika kipindi cha miaka miwili yamekuwepo majaribio mengi tu, kianzia Amboni Tanga, nenda Mtwara, nenda Mkuranga Kibiti, yamekuwepo majaribio yanayoweza kutikisa nchi kwa kuathiri usalama wa raia na mali zao. Lakini kwa ushupavu mkubwa, serikali ya awamu ya 5 iliweza kudhibiti hali ambayo ilishaanza kuleta sintofahamu miongoni mwa Tanzania.
Asante Dr. Bana. Nibaki kwako kwa ufupi tu, kwa sababu haya yanasemwa na tunayasikia wote. Ukitoa nafasi kama hii ya vyama vya upinzani kutathmini miaka miwili, watasema demokrasia imebanwa na kwa sababu hatukupata uhuru wa kufanya mikutano ya siasa. Tathmini yako ya siasa Tanzania miaka miwili.
Tathmini yangu ya siasa, tunakwenda vizuri. Nadhani sisi, labda mimi ni mwanafunzi wa sayansi ya siasa wa kudumu, tuna tafsiri mbaya finyu ya dhana demokrasia. Tunapozungumza demokrasia, hatuna maana ya shughuli za vyama vya siasa tu, yapo mambo mengi. Na tunapozungumza shughuli za vyama vya siasa, hatuna maana ni mikutano ya kitaifa.
Ni mikutano isiyoisha, maandamano yasiyoisha. Hiyo siyo demokrasia. Mwalimu alishatuonya, demokrasia bila utii ni wenda wazimu, na utii bila uhuru ni utumwa. Demokrasia ya Tanzania linganisha na nchi nyingine Afrika Mashariki hapa, nadhani tuko kileleni. Hii ya vyama hii ndiyo inaleta sintofahamu. Nchi zote mkishatoka kwenye uchaguzi, anayeratibu mikutano ya kitaifa ya kampeni za kitaifa ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mkishatoka kwenye uchaguzi, mnaanza kutekeleza yale ambayo mmekubaliana, na makubaliano ni aliyeshinda. Sasa rais alichosema, hii mikutano ya kitaifa, maandamano yasiyoisha mpaka kieleweke, yani ni haya tumeshamaliza. We kama ni mheshimiwa mbunge, kafanye mikutano hata 700 kwa siku moja ndani ya jimbo lako. Kama we ni diwani, ndani ya kata yako kachagize maendeleo, kawaunganishe watu kuleta maendeleo yao. Hii ya kitaifa sasa wakati wake bado. Na we niambie Faraja, ni nchi gani? Marekani uchaguzi umeisha, wameshasikia Democratic au Republican wana mikutano ya kampeni. Uingereza uchaguzi umeisha, umeshasikia Liberal, Labour na Conservative wana mikutano isiyoisha. Lazima tufike mahali kwamba demokrasia, utekelezaji wa dhana ya demokrasia unakwenda na mazingira, na demokrasia pana. Hivi angalia hapa, uhuru wa kujieleza hatuna, uhuru wa habari hatuna. Hapa tuna asasi za kiraia naambiwa karibu 12,000 zinafanya kazi kwa uhuru kabisa. Vyombo vya habari lukuki ukilinganisha na miaka iliyopita tulikotoka kabla ya mfumo wa vyama vingi, vinafanya kazi vinavyofuata taratibu na sheria za nchi na maadili ya weledi wao, vitaendelea kudunda tu na kuwapasha, kuwaelimisha na kuburudisha wananchi. Lakini katika hali hiyo kuna hiyo dhana. Tatizo linalokuja ni kwamba sasa hivi Rais Magufuli kafunika ile mianya yote ambayo watu walikuwa wananyoshea vidole serikali. Yale waliokuwa yanazungumza mabovu kayatafutia tiba na anaendelea kuitoa tiba. Sasa unakuta watu hawana hoja, ataibua ya takwimu, atadanganya huku, atadanganya huku.
Sawa sawa.
Lazima chama cha siasa, vyama vyetu vya siasa ni vichanga, vikijipanga vizuri vinayo maeneo ya kuweza kujengea hoja. Lakini hapa ukiangalia uwanja waliokuwa wanaogelea nao ni vita dhidi ya ufisadi, watu hawalipi kodi, watu wala rushwa, hakuna nidhamu serikalini. Sasa hayo yote yamepata mwarobaini wake.
Nimefunika.
Kwa hiyo lazima wajifunze kwamba dhana ya demokrasia ni pana, sio tu mikutano ya vyama vya siasa na shinikizo lao, lakini lazima waseme ni uhuru wao, na wanasema haya kwa sababu Tanzania ni huru.
Nikushukuru Dr. Bana, nimeleta swali hilo makusudi kabisa kwa sababu wewe unajitanabaisha kama mwanafunzi wa sayansi ya siasa, mwanafunzi wa kudumu. Turudi kwenye nguvu ya takwimu katika masuala ya maendeleo.
Sawa sawa.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba takwimu zinazotolewa hazitafsiriki kwa haraka kwa kila mtu kuelewa, kiasi kwamba zinaweza zikaleta mkanganyo, na ndio maana kunaweza kukatokea ubishi, huyu akaja na hiki, huyu akaja na hiki. Labda tusaidie kidogo kwa hilo.
Unajua, nizungumze niseme kwamba takwimu ni mtu unavyofikiria we mwenyewe kichwani. Unaweza kusema nchi iko hivi, we mwenyewe ni mawazo yako kichwani. Lakini takwimu ni sayansi ya kukusanya, kuchambua na kusambaza takwimu zile. Na nirudie tena kauli hii mimi nilisema kwamba takwimu ni taaluma kama taaluma nyingine. Taaluma ya udaktari. Daktari anaposema nampa mgonjwa ampicillin, wewe unakaa kichwani kwako unasema huyu daktari amempa ampicillin ni kosa. Huyu daktari atakiwa ampe amoxicillin.
Au akisema 2 mara 3, akasema 3 mara 2.
Unasema daktari huyu kakosea. Kwa nini unaenda huko? Hii sio siasa. Ni taaluma kama taaluma nyingine kama alivyosema hapa. Kwa hiyo ile dhana ile ni kwamba na ndio maana serikali ilikuja na sheria ya takwimu ya mwaka 2015.
Ni nchi za Kiafrika tu watu wanacheza cheza na takwimu. Nenda Marekani, huna ruhusa ya kuzunguka hata eneo lile la ofisi ya takwimu ya Marekani. Unangoja wataalamu wanatoka na takwimu yao, wanaingia kwenye press, wanaeleza hali ya uchumi iko hivi. Kwa nini sisi tusifanye hivyo? Kwa kuwa utaalamu upo wa kutosha. Na niseme tu kwamba katika bara la Afrika hii dhana ipo na imeendelewa kupigiwa kelele sana katika chombo kikubwa cha Afrika. Na hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na kwamba ule utashi wa kutumia vielelezo vinavyotakiwa watu wengi hawatumii. Sasa hebu niambie, utapangaje maendeleo yako bila kutumia takwimu? Utajuaje? Ndio maana nasema Mheshimiwa Rais wetu huyu mpendwa huyu, umsikii hata siku moja, hata hotuba yake aliitoa juzi kwenye kuhitimisha kusherekea kile kifo cha Mwalimu Nyerere kile. Ulimsikia alizungumza takwimu?
Miaka 18 ya Mwalimu.
Alizungumza mfuko wa simenti. Miaka hiyo ulikuwa shilingi kadhaa, sasa hivi umekuwa wastani wa shilingi kadhaa. Ile ndio tunasema kitaalam evidence based. Na anaenda kwenye source, kwenye chanzo ambacho kina mamlaka kisheria. Na chanzo hiki sio kwamba inatoka tu. Mimi profesa yuko hapa, mimi niliingia pale chuo kikuu pale nasoma statistics zangu pale. Nikatoka pale na maprofesa wako pale wananigroom mpaka hapa nilikofikia. Na sio kama unakwenda tu, kuna vigezo vyake vya kufanya hizi tafiti na kutokana na hizi. Kwa hiyo dhana iliyopo sasa sisi watakwimu ni kwamba ni kuendelea kuelimisha umma kwa nguvu. Na Mheshimiwa Rais yuko nyuma yetu sana. Yuko nyuma yetu mheshimiwa.
Unaiona ofisi ya takwimu ikifanyaje katika kipindi cha miaka miwili? Maana siku za nyuma pengine takwimu zilikuwa hazitumiki vizuri, kipindi hiki cha miaka miwili.
Takwimu zinatumika ipasavyo. Ipasavyo, na Mheshimiwa Rais mwenyewe unamuona anapozitumia takwimu hizi. Tukitoa mfumuko wa bei tunautoa hadharani. Na sisi ni chombo huru. Ni chombo huru kwa maana ya kwamba hakuna mtu anayepitisha mkono kule tunapotoa takwimu zetu.
Kwa sababu pia ni swala la sayansi.
Ni sayansi kama nilivyosema. Kwa hiyo tunapotoa takwimu zile tumeshatoa kwa umma na sababu iliyochangia, kwa sababu ni lazima utoe na sababu iliyochangia kuwa 5.3% kwa 5.1% au kushuka zaidi ya hapo. Tukishamaliza, na ni nini kifanyike zaidi ili tuendelee kuwa na mfumuko wa bei, kasi yake isiende juu ili simuumize ile mlaji. Namshukuru sana daktari hapa amezungumza kwamba uzalishaji umeongezeka sana, hasa robo ya pili na ya tatu ya mwaka. Uzalishaji wa mazao, ukiangalia uzalishaji wa mazao kasi yake ni 4% kwa kipindi hiki ukilinganisha na 2% ya Aprili Juni ya mwaka jana. Kasi yake kwa nini sasa imeongezeka? Imeongezeka kwa sababu ni kipindi wakulima wengi wanavuna. Sasa tunavyoona hivyo ni kwamba tunasema sasa sisi tufanye nini haraka? Ni kwamba kile chakula pale kwa mkulima kitoke kiende sokoni. Kisikutane na dalali pale. Sababu ikikutana dalali ataongeza nani bei kule. Unataka mlaji yule apate. Hayo ndiyo mambo ambayo serikali very quickly tunayapeleka na serikali inafanyia kazi. Kwa hiyo ni kwamba cha kufanya sasa hivi tunakoelekea huku, tunakokwenda huku sasa kwenye serikali ya Mheshimiwa Rais ni kwamba ni kujikita zaidi sasa kuelimisha umma zaidi ya hapa, kuongeza nguvu zaidi kuelimisha umma matumizi bora ya hizi takwimu tunazozizalisha. Kama nilivyosema kwamba takwimu ni swala la mtambuka na takwimu ni swala shirikishi. Ndugu mtangazaji, nikwambie, maanake watu wanafikiri takwimu ni za serikali.
Nikushukuru sana Dr. Chuwa. Tarudi kwako wakati msimamizi wa matangazo akituambia kama tuna muda kiasi gani uliosalia, lakini nije kwako Bwana Mwandumbya.
Naam.
Unaiona mamlaka ya mapato Tanzania ikienda wapi baada ya miaka miwili hii?
Asante sana Faraja.
Ukitazama pale ambapo tumetoka na kwa takwimu ambazo tunazo,
Tunatumia takwimu za NBS, sio?
tunatumia takwimu za NBS na takwimu ambazo sisi tunazizalisha kwa upande wa ukusanyaji wa mapato. Takwimu za NBS zinatusaidia kujua potential ya walipa kodi, wapi ambapo sisi tunapaswa kujipanga sana. Kwa mfano, tumefanya utafiti tukagundua kwamba wilaya ya Kinondoni ndio ina idadi kubwa sana ya watu ambao wanaweza kufanya kazi, wako kwenye kundi la kufanya kazi, na kwa hiyo tunategemea kutoka kwenye wilaya ya Kinondoni tutakuwa na walipa kodi wengi zaidi. Tumepanga ikifika mwezi Juni mwaka huu tutakuwa tumesajili jumla ya walipa kodi milioni 1, lakini kutoka wilaya ya Kinondoni tutakuwa na 112,000. Kwa hiyo takwimu zinatusaidia na hizi tumezitoa NBS. Sasa wapi ambapo taasisi inaelekea katika kipindi cha miaka miwili? Tunaiona taasisi ikikua, ikifanikiwa sana kwa upande wa ukusanyaji wa mapato. Na tunaiona hilo kwa sababu support ipo kubwa sana. Na support ipo kubwa ya kutuwezesha kwanza taasisi iweze kupata rasilimali watu ambao wana uwezo mzuri wa kuchambua sheria mbalimbali za kodi ili kuweza kufanya makadirio inavyopaswa. Upande wa kupata vifaa, hilo tunaliona support ipo kubwa sana. Upande pia wa kuweza kufanya mabadiliko mbalimbali kwenye processes zetu, kwenye zile sehemu ambazo tunahudumia wateja wetu ili kuweza kuboresha huduma yetu kwa walipa kodi. Kwa tunaiona taasisi ikitanuka, na pia tusisahau kwamba tumepata pia majukumu mengi zaidi ya kuweza kukusanya kodi mbalimbali ambazo zilikuwa zinakusanywa hapo awali na serikali za mitaa. Kodi kwenye michezo ya kubahatisha, kodi ya majengo, kodi za mabango. Kwa hiyo unaona hapo kama hii ni sehemu ya makusanyo ambayo ilikuwa inakusanywa na taasisi kubwa kama serikali ya mitaa, sasa inakusanywa na mamlaka ya mapato. Haya ni mabadiliko makubwa sana, na kwa hiyo unaweza kuona taasisi yetu ikikua sana kwa ajili ya kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi.
Swali la kwa nini makusanyo haya yalikuja kwenu pengine linaweza likahitaji mjadala mrefu. Lakini nibaki kwako kidogo kwenye swala la uhusiano baina ya mamlaka na watoa kodi wenyewe. Mtu mmoja sijui kama alikuwa anatania hivi sababu hakutoa takwimu. Anasema China ukienda nyumbani baba na glass unakaguliwa kama una risiti. Wakigundua huna risiti wanahama nyumba kwamba wewe huwafai au wanakuripoti wenyewe. Najaribu kutafuta uhusiano wa mamlaka na watoa kodi ambao wanakwenda wenyewe kwa hiari yao bila kusukuma, kirafiki, wakijua kwamba inaleta tofauti. Mfumo gani ambao mnauandaa kuleta hilo?
Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, tutambue kwamba kuna makundi mbalimbali ya walipa kodi. Wapo walipa kodi ambao wangependa kuona kwamba wanapata nafasi ya kulipa kodi na wana fahari kufanya hivyo. Kundi hili jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunawasogezea huduma karibu zaidi na kuhakikisha kwamba tunawaengage pale ambapo wanakuwa wana shida mbalimbali za ulipaji wa kodi, kama vile mtu anataka kulipa kodi kwa awamu, basi tunajadiliana na tunampa nafasi ili aweze kuendelea na biashara yake, lakini mwisho wa siku kodi ya serikali iweze kulipwa. Lakini pia lipo kundi ambalo hata ufanye juhudi hizi pamoja na juhudi za kuelimisha, bado watakuwa ni wakaidi kwa upande wa kutimiza matakwa mbalimbali ya sheria za kodi. Kundi hili linahitaji discipline, na ndiyo maana utaona katika maeneo mbalimbali ambayo sisi tumehusika katika kukusanya kodi tumekuwa wakali kidogo kwa kundi hili, kwa sababu pale ambapo unaona unaweza ukampa nafasi mlipa kodi akaja mkajadiliana, lakini yeye haji au hatimizi yale matakwa ya kisheria ambayo yanapaswa. Ni muhimu sana kwa taxman awe mkali ili kile atakachokifanya kiwe ni fundisho kwa wengine waweze kufanya utaratibu mzuri zaidi wa kulipa kodi. Sasa makundi haya Tunaamini kupitia njia mbalimbali za maboresho ambayo tunayafanya bandarini, kwenye kodi za ndani, kwa upande wa kodi za walipa kodi wakubwa, tunaamini kwamba inasaidia kwa wale walipa kodi kuja wenyewe na kuweza kulipa kodi zao.
Wako wanaosema ni kipindi ambacho na biashara nyingi zimefungwa na kwa sababu ya ukali huo.
Tena twende kwenye takwimu. Katika kipindi cha mwaka 2016 na 17, biashara ambazo tumezisajili zinafika 289,000 ambazo tumezisajili.
Takwimu zina nguvu.
Hizi ni biashara mpya.
Mpya
Na biashara ambazo zimefungwa hazizidi 20,000.
220,000.
20,000. Katika kufanya utafiti wetu kwamba ni kwa nini hawa watu wanafunga biashara, tumepata sababu mbalimbali. Jambo la kwanza, haikuwa utamaduni kwa biashara hizi kutoa taarifa juu ya kufungwa. Research inaonyesha kwamba biashara nyingi, katika biashara 10
Au maana yake kuna wakati zilifungwa sana lakini watu hawakujua.
kulikuwa hakuna utaratibu. Mtu anafunga biashara lakini hatoi taarifa. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni ada. Na tunaona katika tafiti mbalimbali ambazo tumezisoma, katika biashara 10 zinazoanzishwa, biashara 5 hufa chini ya miaka 2 na biashara 3 hufikia miaka 5. Hiyo ni tafiti. Sasa kama hivi ndivyo, basi biashara zimekuwa zikifungwa, na hicho ndio ambacho tumekiona, lakini taarifa ilikuwa hailetwi kwetu. Hili lilipelekea watu hawa kupata madai mbalimbali, kwa sababu unapoanzisha biashara ukasajiliwa, unakuwa na jukumu la kikodi, na unapofunga biashara hujatoa taarifa, unaweza ukadaiwa lile jukumu la kikodi. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni usimamizi thabiti ambao umefanywa na mamlaka ya mapato. Usimamizi wa kuhakikisha kwamba yule ambaye anastahili kulipa kodi alipe. Na kama biashara yako inafanyika kwa mujibu wa taratibu, hakuna sheria ambayo imebadilika, hakuna viwango vya kodi vilivyopanda, basi wewe hauna sababu ya kufunga biashara. Ukifunga manake ile biashara ilikuwa hailipi kodi sawa sawa.
Asante Bwana Ndumbia, muda wetu naambiwa unaelekea ukingoni, lakini nimpe nafasi Dr. Chuwa. Dr. Chuwa, kwa maneno machache, tunazungumza kukua kwa uchumi, kuimarika kwa mapato na kadhalika. Kwa mwananchi wa kawaida, hebu tusaidie kureflect, nione nini mwananchi wa kawaida inisaidie kutafsiri kwamba uchumi huu umekuwa.
Ndugu mtangazaji, kama nilivyosema kwamba uchumi unavyokuwa, mwananchi wa kawaida unampa fursa ya kuwekeza zaidi, kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, kaya na kwa taifa kwa jumla. Huduma ile fedha inayopatikana yale matrilioni hayawekwi kwenye mfuko, lile wastani wa pato la Mtanzania kwa mwaka haliwekwi kwenye mfuko wako, badala yake linakupa fursa wewe. Barabara zinavyotengenezwa, mkulima anayeuza mchele wake pale Kyela ana fursa kubwa ya kuweka fuso yake na kuleta Dar es Salaam, au vinginevyo mawasiliano, ana simu ya mkononi, anapiga, anatafuta mteja. Sasa ile minara ile inatengenezwaje? Ni kwa kukua uchumi. Anavyokwenda kuchota maji, tunasema sisi akina mama zile ndoo kichwani ziondoke sasa. Sasa ni hicho hicho Mheshimiwa Rais huyu anachopigania kwamba anapigana kufa kupona kwa ajili ya rasilimali za nchi ili akuze uchumi. Mimi takwimu zimenionyesha hapa. Kwa mfano almasi, hizi meza zilizoweka kidogo tu, almasi imekuwa imetoka karati na takwimu hapa. Mwaka jana kipindi cha Aprili Juni ilikuwa ni karati 58,068 zilikuwa zimezaliwa.
Hicho karati ni kipimo cha almasi.
Ni kipimo cha almasi kilichokuwa kimezalishwa Aprili Juni mwaka 2016. Hii measures kidogo tu aliyoweka ya kubana rasilimali za wananchi ili uchumi huu ureflect kwa wananchi wote. Karati hiyo hiyo kwa kipindi hicho hicho uzalishaji wake umekuwa karati 65,076. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nachotaka kusema ni kwamba Uchumi huu unavyokuwa, ile pesa haiji mfukoni kwa mtu mmoja mmoja, badala yake inatoa fursa kwa mwananchi kuwekeza zaidi na hatimaye kupunguza ule umaskini ambao ni wanyonge, ambao serikali ya Mheshimiwa Rais wetu anaipigania. Amani ametupa dhamana. Sisi hapa tuliko tuko mgongoni mwake, kwa sababu yeye ndio alisimamisha ile bendera. Sisi tuko mgongoni mwake, tumsaidie. Takwimu zinaonyesha hili.
Nikushukuru sana Dr. Chuwa. Dr. Bana, mwisho, japo si kwa umuhimu, ila sema tu muda watu ndio si rafiki sana. Miaka miwili ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukipewa nafasi ya kushauri tunapoanza kuihesabu miaka mingine mitatu iliyobaki katika hii awamu ya kwanza, kwa maana ya sehemu ya kwanza au nusu ya kwanza, utasema maneno gani Dr. Bana?
Mimi nitamshauri aongeze kasi, aongeze kasi, asimamie nidhamu katika utumishi wa umma. Haya madude yaliyojitokeza ya wafanyakazi hewa, ya wafanyakazi wasio na sifa stahiki, hiyo kasi vita ile asilegeze. Lakini namba mbili, nguvu ya serikali sasa, pamoja na kustawisha uchumi na kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato ya serikali na rasilimali za taifa, tuelekeze nguvu kwenye jamii msingi, kwa maana ya kitongoji, kwa maana ya kijiji, ya mtaa, ya kata. Tuelekeze nguvu yetu kwa huduma za jamii, huduma za kiuchumi ziwafikie wananchi hawa wanyonge ambao Albina anaita wanyonge, na ndio msimamo wa rais, ndio mtizamo wa rais kuwainua wale. Ukienda vijijini, serikali ya kijiji haina ofisi, mwenyekiti wa kijiji hana ofisi, shule zetu zimechakaa. Tuelekeze nguvu vile vile kwenye jamii msingi, tutawakomboa Tanzania. Na eneo la pili nilisema toka mwanzo ni eneo la ushirika. Sekta binafsi ni muhimu ikashirikiana na serikali, ni injini ya uchumi kama wanavyotamka wao. Tutafsiri upya sekta binafsi katika Tanzania, sekta iwe jumuishi, na kuweza kuwa sekta jumuishi lazima mwananchi kupitia ushirika wake aweze kushiriki katika uzalishaji ndani ya nchi, bila kuisahau, bila kuipa kipaumbele sekta ya ushirika, tutawaacha wananchi nje ya uchumi rasmi.
Asante. Nikushukuru sana Dr. Benson Bana, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kwa nukta hiyo tunafikia mwisho wa mjadala huu wa miaka miwili ya Rais John Pombe Magufuli. Nikushukuru sana Dr. Albina Chuwa, mkurugenzi mkuu kutoka Ofisi ya Takwimu ya Taifa NBS.
Asante sana.
Asante sana kwa kushiriki nasi na kila la heri katika awamu hiyo inayofuata.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana Elijah Mwandumbya, kamishna wa kodi za ndani kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Asante sana. Asante sana Faraja.
Na mtazamaji, tumekuwa na kipindi maalum kuhusiana na miaka miwili tangu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekuwepo madarakani. Tunakushukuru pia Dr. Bana kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki pia. Na asante mtazamaji kwa kuwa nasi, kila la heri na endelea kutizama Azam TV na vipindi vyake vinavyoendelea.
Asante sana Faraja.
Mimi ni Faraja Sendegia, nilikuwa kiongozi wa mjadala huu.